Bana, mimi nataka tuzungumze hili swala. Na watu wamesema kwamba HARMONIZE bana, kwa hiki ambacho kimetokea kwa hawa wasanii kuvunja mikataba na kushindwa kuendelea nao, ni kama HARMONIZE hakustahili kuwa na lebo na bado hajakidhi vigezo vya kumiliki lebo. Tuambie kuhusiana na hili ambalo lipo mtaani kwa sasa.
Yani HARMONIZE hakizi vigezo vya kumiliki lebo kwa sababu gani? Kwanza sijajua. Kwa sababu kama ukizungumzia Bugana sasa hivi, sidhani kama kuna msanii mwenye umri wake ambaye anamfikia HARMONIZE kwa Bugana East Africa mzima. Sasa sijajua.
Sema Abi usimtetee.
Hamna, kama kuimba anaimba sana mchizi au vipi bana? Sema vitu vya labda kama wasanii kuondoka, hivyo vitu sio kwamba labda ni lebo tu ya Konde Gang peke yake, hapana. Lebo nyingi zishafanya hivyo. Ukiangalia hata WCB ashaondoka mwenyewe HARMONIZE, ashaondoka Rich Mavoko, ashaondoka Rayvanny, ashaondoka Q-Boy, ashaondoka Rukamba. Bado kuna watu kibao. Queen Darleen mwenyewe ana miaka 2 sasa hivi hajatoa nyimbo. Umeshaelewa bwana? Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu. Haji Manara mwenyewe katoka Simba kaenda Yanga. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kutafuta riziki bana, au vipi bana? Yeah, lakini sio kwamba labda HARMONIZE hana uwezo wa kumiliki ile bwana hao.
Sasa unajua umewataja hao watu, umewataja watu ambao kweli waliondoka kwenye lebo, lakini sio kwa muda huo ambao wamekaa hawa wasanii.
Sasa inategemea na changamoto ambazo wamekutana nazo pale, umeshanielewa, wala wanatafuta riziki. Labda vitu walivyokutana navyo pale viendane na wao, umeshaona bana. Au labda hata yeye mwenyewe HARMONIZE labda ameangalia akaona hawa jamaa labda kidogo kuna vitu tunashindwa kumechi, akaona basi poa, kama vipi kila mtu atafute riziki yake. Sio kitu kibaya, umeshaelewa bana. Hata kama ukaja leo kesho inawezekana hivyo, labda ulivyomwona mtu nje na ndani mlivyokuja kuishi kuna utofauti, umeshanielewa. Kwa hiyo inawezekana leo ukamsaini mtu, kesho mtu ukamwani follow, baba nenda. Ni katika kutafuta maisha tu mwanangu, inawezekana hivyo vitu.
Inapandisha au inashusha thamani ya lebo?
Kwa upande wangu mimi sioni kama inashusha na sioni kama inapandisha, kwa sababu lebo kushuka mimi naamini ni kutokuwa na yani kutokutoa mangoma au vibaya. Lakini kama lebo inatoa mangoma makali sasa hivi ukienda kwenye trending ngoma za HARMONIZE, yani ukienda namba 1 mpaka namba 10, ngoma za Konde Gang utazikuta hata ngoma 4 5 ziko pale, ushanaelewa. Kwa hiyo mimi sioni kama inashusha kiupande wangu mimi, na wala sioni kama inapandisha.
Unajua tatizo sio kumuona HARMONIZE yuko trending. Mpaka kuna kauli moja inasema kwamba magari ya Kajala 1 na 2 yanajulikana zaidi kuliko hata Ibra na Angela.
Hapana. Sio kweli. Sio kweli. Ibra na Angela wanafanya vizuri sana mzee. Yaani ukienda hata huko Maboom Play, ma Spotify, Angela bana mbona anagonga ma views wengi sana. Kwa hiyo wale wanafanya vizuri, sio kusema eti hapana. Of course gari zinajulikana, gari za meneja. Gari zinajulikana sana. Sasa ungeniambia gari zinajulikana kuliko hata yule msanii wa chui kule, hapo ndo ningekuelewa.
Unajua sasa hivi watu wanaifuatia record label ya Konde Gang kwa sababu ya jinsi ambavyo HARMONIZE amekuwa akitengeneza story ambazo zinaendelea na vitu kama hivyo. Wewe unahisi HARMONIZE anastahili kusaini wasanii wengine baada ya hao kuondoka au abaki na hao ambao yeye aliwatoa kutoka chini ambao walikuwa hawafahamiki kabisa?
Hiyo sasa ndio ataangalia kwa muda huu, anaona mimi kwa fukufuku la ndani nasikia kuna wasanii wengine ambao wanataka kuwasaini, lakini sasa hiyo kitu hatujajua atatambulisha kwa muda gani. Umeshanielewa? Unaweza kukiona hicho kitu, kuna labda kuna wasanii anawataka lakini kakata hata mwaka hawajatambulishwa. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo ndio ataangalia sasa hivi Abato na Angela na Ibra tu peke yake, au amue kuongeza watu wengine, sio mbaya. Yeah.
Sio kwamba alikurupuka kusaini wasanii wengi kwenye record label.
Haja kurupuka. Unajua kipindi kile HARMONIZE anatoka alikuwa na vita kubwa, umeshanielewa? Na muziki unataka mikwara bro. Kama una mikwara kwenye muziki hauwezi kwenda, umeshanielewa? Kwa hiyo HARMONIZE alifanya vile kwa kujua kabisa kwamba hapa lazima nitengeneze ukubwa, lazima nitengeneze fan base, umeshanielewa? Ninapomchukua Killy, ninapomchukua Chidi, wasanii ambao tayari walikuwa wameshajulikana, na mimi pia inaniongezea kitu, umeshanielewa? Sasa kwa sababu alikuwa kwenye vita kubwa, alifanya vile vitu kwa sababu kuna kitu naye alikuwa anataka kukitengeneza, umeshanielewa? Yeah, lakini sasa hivi HARMONIZE ina maana ameshafikia level fulani hivi ambazo sio rahisi tena kushuka. Umeshanielewa? Kwa hiyo naamini sasa hivi atafanya vitu vyake kwa utaratibu. Mara ya kwanza alikuwa anafanya vitu lakini bado mwenyewe anajitafuta. Umeshanielewa? Yeah, ndio maana alikuwa anashindwa kushika hili, kushika hili, kushika hili, kushika. Lakini sasa hivi naamini tayari ameshajipata. Ameshajua mimi sasa hivi ndo King Tanzania, East Africa mzima mimi ndo naangaliwa kwenye muziki. Kwa hiyo na uwezo wa kutulia sasa hivi nikaandaa vijana. Nikaanza kuandaa mafataki.
Watu wanasema kwamba aige basi hata mfano wa WCB. Diamond alipomchukua HARMONIZE alikaa naye muda mrefu kabla hajatambulisha hawa wengine. Yeye amechukua hawa wasanii.
Diamond kwanza, Diamond alikuwa ana vita. Yaani Diamond kipindi yeye ana hiti, alikuwa ana upinzani ule wa kweli. Umeshanielewa? Ukiangalia kama Kiba alikaa zaidi ya miaka 2 bro. Sijui miaka 2 miaka 3 hajatoa ngoma mpaka wakaja kumrudisha tena ile na ngoma yake ni ile kama bolingo bolingo. Kama Seduce Me.
Nani sawa nani? Yeah, hiyo hiyo
Alishutia South Africa ile, umeshanielewa, ikaiti sana nini, umeshanielewa. Kwa hiyo Monde alikuwa na relax, alikuwa na muda mkubwa wa kutengeneza wasanii wake na nini na nini, umeshanielewa. Lakini Konde kipindi chake ambacho ameenda kwa juu, relax. Hapa chini na watu wengi, umejua? Yaani kuna watu wengi, kuna wapinzani wengi. Na ndio maana ukuta Konde ile anashindwa kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Umeshanielewa? Sasa hivi alikuwa anajitafuta, amepambana, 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 ameachia sana hiti, amehakikisha kabisa kwamba nimekaa trending, ameshiba, yani ameenea, yuko full package. Umeshanielewa? Kwa sasa hivi utaona mwanangu. Msanii atakayetolewa sasa hivi ndugu yangu, ndio tunaenda kufunga kazi kabisa. Tunaenda kuhitimisha.
Tathmini yako baada ya hawa wasanii kuondoka kwenye record label ya Konde Gang, kwa sababu kumekuwa kuna story nyingi sana, watu wanaombea iendelee ipotee na vitu kama hivyo, na kuna wengine nimeona wanasema kabisa kwamba kuna Angela naye ataondoka, kuna Ibra naye ataondoka, atabaki yeye na mke wake ambaye ni Kajala. Tathmini yako sasa ni ipi mpaka sasa?
Yani kuondoka si ndo kama hivyo nilivyokuambia, kuondoka ni yale mazingira ambayo mtu kuto kumridhisha kitu labda. Yani kuna vitu anaona vimridhishi, anataka kuondoka. Hata kama wakitaka kuondoka wote wataondoka, atakuja wasanii wengine watakaa, umeshanielewa. Kwa hiyo huwezi kuwazuia watu wanataka kuondoka. Utawazuia vipi? Kama watu wanataka kuterminate mkataba, labda wanataka kufanya nini, kuvunja mikataba, si kufanya vitu gani, wataondoka. Umeshanielewa? Huwezi kuwazuia watu kuondoka. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba tu wasiondoke, akomae nao kwa sababu wale ni vipaji vyake ambavyo amevitoa mwenyewe. Umeshanielewa? Hakuna mtu alikuwa anamjua Ibra, hakuna mtu alikuwa anamjua Angela. Kwa hiyo waendelee kuwashikilia. Kwa wale pale wawili aendelee kuwashikilia. Ila wale pale tayari washakuwa wakubwa, washajua kutafuta pesa, washajua nini. Unajua zile kwenye muziki wameanzia kutoka tokea huko, lazima kuna vitu fulani lazima ya havitakaa sawa, lazima.
Sawa, ABBY Kubanga, nilikuona pia Instagram, niliona video clip yako ambayo ulijirekodi. Sasa hivi kumekuwa kuna trending story ambayo kaianzisha Mwijaku. Anasema kwamba Harmonize anatembea na mama na mtoto. Wewe kama shabiki, kwanza tuanze hapa. Una neno gani kwanza kwa Mwijaku kuhusiana na hiki ambacho amekuwa akikizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tumemwona paka amefika hadi ustawi wa jamii?
Mimi bwana sielewi kwa sababu yani sielewi kwa sababu naona ukimwangalia mtu kama DC bwana, yani nashindwa hata kumtafakari, yani nashindwa kumweka kwenye engo gani, sijui nimweke kwenye engo gani kwa sababu yeye anapenda kuzungumzia maisha ya Rajabu. Sisi tunataka azungumzie maisha ya Harmonize. Harmonize anafanya vizuri au anafanya vibaya? Umeshanielewa? Ngoma zake zinaenda mtaani au haziendi mtaani? Ndio vitu ambavyo sisi tunategemea ataviongea. Lakini sasa anapenda kuongelea maisha ya Rajabu. Maisha ya Rajabu si hayatuhusu, haya ni maisha yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaenda ustawi wa jamii, kwani yeye Mwijaku amekamilika? Kwa hiyo unavyoona mzee, ana mapungufu mangapi kaka? Tumeshuhudia vitu vingapi sisi vya Mwijaku au vibana? Lakini watu wanakausha tu kutokana na unapokuwa kwenye industry lazima uwe na kaba. Yani kuna kama uko jeshini, umeshanielewa? Kuna baadhi ya vitu lazima mtu unakaa unaongea naye mtu private. Ikishindikana basi, kwa sababu unapoongea public ndio kama hivyo, mtu anaweza kuwa anamharibia biashara labda nini. Nafikiri ndio lengo lake. Labda kumshusha Harmonize wakati ameshindwa Simba. Sadala ameshindwa, ataweza Mwijaku ndugu yangu? Harmonize labda amshushe Mwenyezi Mungu ya. Yaani hata apambane vipi hawezi kumshusha Harmonize. Kwa hiyo vitu anavyoongelea ni vitu vya ajabu ambavyo sisi hatutaki kuvijua sana. Tunataka aongelee mambo ya Harmonize, anafanya vizuri, anatoa mangoma makali, mameloa, manitaubeba, manini, si unajua? Ndio vitu vya msingi vya kuongelea, lakini sasa anaongelea maisha private, anakosea sana. Kiupande wangu mimi namuona anakosea. Na sisi tutapoamua sasa kuingia in deep itakuwa panogi. Umeshanielewa? Sasa itakuwa hakuna tena muziki. Kwanza mimi hao machao babu. Mimi kila siku napenda kuongea kitu. Machao wanaharibu sana muziki bro. Sana. Machao wanaharibu muziki sana. Yaani machao hakutakiwa kabisa kuwepo kwenye muziki. Yaani sisi tunataka kuwepo na mashabiki. Tena mashabiki ambao hawatamkandamiza mtu ili mtu fulani awe juu. Umeshanielewa? Ni mashabiki wale ambao watakuwa wanasifia kitu kizuri, mtu msanii wake anafanya kitu kizuri unasifia na nini na nini, hivi vitu kama hivyo. Yeah. Kuponda unaruhusiwa, unaweza kumponda mtu nini, lakini sio kwenye mazingira ambayo anaponda yeye. Kila msanii anajua mambo ya mwenzake. Yani hapo unaona watu wote kwenye industry, wote wanazungukana, ni wale wale tu, wanajuana, wanashinda wote bata nini. Kwa hiyo tukisema kila mtu sasa tuanze kuongelea maisha ya watu wa ndani, sijui anavuta unga, sijui anafanya nini, huyu itakuwa tufiki bro. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kuviongea public. Na nikimwangalia yule mtu ni presenter, umeshanielewa? Wana matamasha makubwa ambao wanazunguka mikoani, wale watu ambao wanaenda kwenye yale matamasha pia kuna baadhi ni mashabiki wa Konde, umeshanielewa? Kwa hiyo unapofanya vitu kama vile unaharibu hata biashara yako. Unajua? Yaani yeye anashindwa kutumia akili. Vitu anavyofanya anaharibu hata biashara yake. Kuna baadhi ya watu watanuna, wataona basi sisi hatuje kwenye tamasha lenu. Ushanielewa? Kwa sababu mbona mnampanda sana kichwani msanii wetu ambaye tunampenda sasa hivi. Na ukiangalia Harmonize sasa hivi kaka anapendwa. Anapendwa kweli kweli. Mimi nakwambia kwa sababu kuna vitu ambavyo Harmonize anavifanya wasanii wengine hawakuvifanya. Harmonize anavifanya na ana trend. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio utajua, yani hata mwenyewe anapima ile nguvu ya mashabiki upande wake kwamba mimi watu wananipenda kiasi gani. Kuna vitu ambavyo anafanya Harmonize watu walikuwa hawafanyi, kama kunyosha dole la kati. Hicho kitu mimi nishamwambia sana Konde, sio tamaduni zetu, usinyoshe dole. Lakini ukiangalia generation ya sasa hivi muziki ndio unataka hivyo. Umeshanielewa? Mbona watu hawamuunfollow?
Au huyo Kajala kama anavaa vitu vya ajabu, watu ambao hawataki vitu vya ajabu mbona hawamunifollow? Umeshagundua kitu? Kwa hiyo DC anakosea. Anakosea sana, anataka tuishi maisha yale ya kina Sumali. Muziki ushapita sasa hivi. Yaani maisha ya kina Sumali huwezi kuyapata tena. Sasa hivi kuna maisha mengine hii 2022 bro. Umeshanielewa? Wasanii lazima waendane na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Alafu muziki pia ni feeling. Kile kitu unachokiimba kuna muda inabidi ukioneshe kwa vitendo, umeshanielewa? Ili uweze kwenda, umeshanielewa? Sasa eti mtu akishamwona amevaa vile sawa, lakini alikuja hapa Brianna anavaa vile, hakuongea kitu chochote. Wewe mtu utamuelewaje? Kwa hiyo sio issue, anazingua tu DC.
Unahisi kamchafua kwa kiasi gani? Kwa sababu wewe upo kwenye mitandao na unaona comment na vitu kama hivyo, kwa sababu Harmonize hajazungumza chochote, na hilo pia litakuwa ni swali langu la pili kwamba unahisi pia kwa nini Harmonize hajamjibu chochote Mwijaku? Kwanza unahisi imemchafua kwa kiasi gani kwenye mitandao?
Kwanza kwa upande wangu naona haijamchafua chochote kwa sababu DC ni mtu mdogo sana. Ninavyokuambia ndo kama hivyo, washaanza kupambana before watu kabla hata ke. Umeshanielewa? Kuna watu wamepambana sana kwa kina Simba, sio kina nani, nani, washapambana sana kupambana na kila style ya kutaka kumshusha Konde, lakini wameshindwa. Kwa hiyo DC ni mtu mdogo sana. Iko kitu Harmonize hakijamchafua na watu wala hawajazingatia, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi hakuna interview kubwa kama interview ambayo alifanya Konde Airport. Ni interview ambayo ilimhusisha mpaka rais kama ushahidi. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni ukweli tupu na hakuna tatizo lolote ambalo lilitokea. Lakini interview ya Mwijaku imemhusisha nani kama ushahidi? Angemtaja mtu yoyote mkubwa kwamba bana, hiki kitu tunachokiongea juzi nilikuwa mimi labda na boss Jembe sijui na nani na nani. Alafu tuone. Kwa hiyo ni uongo tupu, ni vitu ambavyo anazusha tu, anavitoa akilini mwake mwenyewe. Ameamua kumchafua mtu, ashapewa hizo hela na njaa zake, anataka sijui ndio kumshusha, ataweza wapi kumshusha ndugu yangu? Kwa hiyo unaviona Konde madubwana yale yanayotoka, ataweza kushuka kwa sababu ya upumbavu anaongea huyu? Haiwezekani. Haiwezekani.
Unahisi pia ni kwa nini Harmonize hajamjibu?
Hawezi kumjibu yule mpumbavu. Yaani yule ni DC, ni mtu mdogo sana. Konde Boy anakaa na yuko kutoka mzima anashinda kwenye maemail, anachat na kina Bana Boy, yuko kina nani, watu wakubwa. Umeshanielewa? Konde Boy hajulikani Tanzania, tunachokosea DC. Anafikiri Konde Boy anajulikana Mwananyamala, tuna Kinondoni, Tabata, sio wapi. Konde Boy anajulikana karibia nusu ya dunia sasa hivi. Umeshanielewa? Hiyo interview ya Mwijaku itafika wapi? Watu wangapi hawajaiona hiyo interview ya Mwijaku? Kwa hiyo anavyoviongea anaongea anajifurahisha tu. Hawezi kumshusha Konde Boy kwa sababu Konde Boy muziki wake unafika mbali. Juzi kafanya ngoma na Mr. Bob Boss yule wa South Africa. Umeshaelewa? Kuna watu wako huko duniani wanamzingatia Konde Boy, wanamwangalia anafanya nini, anafanya hivyo. Kwa hiyo interview ya Mwijaku atasikiza nani? Kwa hiyo unavyoona. Anajicholesha tu. Kila mtu anajua huyu ana njaa na anafanyisha hata wasanii wengine sasa washindwe kumwamini. Umeshanielewa? Washaona kumbe ukaa naye karibu kuna vitu anakuwa na namna gani. Baadaye mtapokuja kutofautiana tuna maana anavimwaga. Kuna watu wataanza kumkimbia sasa hivi, kumbe sio issue. Huyu sio mchongo, sio mtu kukaa naye. Kwa sababu utakaa naye mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu, kwa sababu vitu anavyoviongea yule ni vitu ambavyo hutaki mtu kuongea, iwe kweli isiwe kweli. Umeshanielewa?